Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kwa neema zake, kwa baraka zake kuweza kufika siku ya leo tukiwa hai. Hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan wapenzi wetu, watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV. Ndugu zangu, mada ya leo inasema ni hasara kubwa ikikupita Ijumaa bila kusoma swala hizi tatu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hasara kubwa kwa muumini Ijumaa ikapita bila kusoma swala hizi tatu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tuelewe kwamba Mtume ametusisitiza na ametuhimiza sana tumswalie sana kwa wingi katika siku ya Ijumaa. Faida ya kumswalia Mtume Muhammad ziko nyingi sana. Mimi nitakutajia faida mbili kubwa. Faida ya kwanza, ukimswalia Mtume na yeye anakuswalia. Bimaana mwenye kumswalia mara moja, basi yeye anakuswalia mara 10. Ukimswalia mara 10, yeye anakuswalia mara 100. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, kunako swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, swala ya Mtume inaokoa. Swala ya Mtume inamfanyia mtu sahali maisha yake, inamfanyia mtu wepesi katika maisha yake. Swala ya Mtume inamfanyia mtu apate haiba, ile kupendwa na watu, yakisema asikike kwa kudumu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote anayetaka izza, anayetaka ukubwa, anayetaka mali, basi adumu sana na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, swala ya Mtume haijamtupa mtu, yani mtu aliyoshikamana nayo katika kumswalia Mtume na mtu akadumu nayo katika kukithirisha kumswalia Mtume hawezi kutoka patupu hata siku moja, Sheikh, hususan ndani ya siku ya Ijumaa. Ndio maana tukasema ni hasara ikikupita Ijumaa bila kusoma swala hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunayokwenda kusoma hapa ya kwanza inaitwa salatu naria. Hii ndugu yangu Muislamu ni swala ambayo Muislamu kama unasoma kwa idadi maalum, ni swala ambayo inaokoa, ni swala ambayo unamwomba Mwenyezi Mungu mambo mengi sana, ni swala ambayo ndani yake kama una shida, una tabu, una huzuni, una madeni, una nini, wallahi ukisoma Mwenyezi Mungu anakupa faraja kwa mtu ambaye amekaa na akasoma hii salatu naria. Ni hatari na ni kiboko sana hii kwa mtu anayejua. Mimi nisipotezee muda, twende tukaanze hizi swala tatu, nitazileta na imani na wewe utazikamata na utaweza kuzisoma inshallah. Tuanze na ya kwanza hii salatu naria. Hii inasomwa hivi: Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammad tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husni al-khawatima wa yustasqa al-ghamami biwajhi Allahi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin kulli ma'lumin lak. Hii hapa ni salatu an-naria. Ina fadhila kubwa sana kwa mtu mwenye kudumu na kuisoma. Na hii jitahidi angalau kwa Ijumaa uipige mara 1000. Ukikosa kabisa angalau mara 500, umekosa kabisa angalau mara 100. Soma hii salatu naria. Nairudia tena hii salatu naria inasoma: Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammadin tanhalu bihi al-uqad wa tanfarij bihi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husni al-khawatim wa yustasqa al-ghamama aw al-ghamamu biwajhi Allahi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadin kulli ma'lumin lak. Hii ni ya kwanza, ni salatu an-naria. Baada ya kusoma hii salatu naria, ndugu yangu katika imani, utakwenda katika swala nyingine ya pili. Swala nyingine ya pili hii utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biadadi man yusallu alayka.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biadadi man lam yusallu alayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kama amarta bisallati alayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kama tuhibbu an yusallu alayka. Hii nayo ni aina ya sala ya pili utakwenda kuifanya katika siku ya Ijumaa. Utamalizia hapa Allahumma salli wa salli, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kama yanbaghi salatu alayka. Narudia tena hii ya pili katika zile tatu ambazo leo naanza kukupa za kumfanya na kumswalia sana Mtume Muhammad ndani ya siku ya Ijumaa. Utaanza utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad biadadi man yusallu alayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biadadi man lam yusallu alayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kama amarta bisalli alayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kama tuhibbu an yusallu alayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kama yanbaghi salatu alayka. Hii utakwenda kuifanya nayo vile vile takriban ukipata mara 10 nayo sio mbaya ndani ya siku ya Ijumaa biidhnillahi taala. Hiyo ni swala ya ngapi? Hiyo ni swala ya pili katika zile tatu ambazo leo nakusudia nikuletee na nakusudia nikupe. Lengo langu uzishike na uende ukazifanye katika siku ya Ijumaa ili upate fadhila za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya siku ya Ijumaa, kwani kuna fadhila kubwa, kuna ubora mkubwa. Na nimeeleza hapa, yoyote anaitaka asikike, anaitaka ukubwa, anaitaka iza, anaitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi katika maisha yake, amfanyie wepesi katika riziki zake, kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni nini, maisha yako magumu nyumbani, hali zako ni duni, basi ikithirisha sana na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la pili vile vile ukimswalia, achilia mbali thawabu, yeye Mtume Muhammad naye anakuswalia mara 10. Yaani wewe ukimswalia mara moja, yeye anakuswalia mara 10. Niambie sasa, wewe umemswalia mara 1000, je, yeye amekuswalia mara ngapi? Ama umemswalia mara 100, yeye anakuswalia mara ngapi? Twende katika swala nyingine ya mwisho hii ambayo nayo utakwenda kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii utasema Allahumma salli ala nuril anwari, Allahumma salli ala nuril anwari wa sirril asrari wa tiryakil aghyari wa miftahi babil yasari Sayyidina Muhammad al-Mukhtari wa ala alihi wa ashabihi al-akhyari. Narudia tena, hii ni swala ya ngapi? Hii ni swala ya tatu katika zile tatu ambazo leo nimekwenda kukuletea au ninakupa, ambazo nyingi hizi hujawahi kuzizoea. Umezizoea zile zingine, zile salatu Ibrahimia, zile Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita, hizo umezizoea sana. Leo nakupa zile ambazo mara nyingi sana huwa hazisomi mara kwa mara. Narudia tena, utasoma Allahumma salli ala nuril anwari wa sirril asrari wa tiryaqil aghyari wa miftahi babil yasari Sayyidina Muhammad al-Mukhtari wa ala alihi wa ashabihi al-akhyari. Narudia tena kwa mara ya mwisho inshallah, utasoma Allahumma salli ala nuril anwari wa sirril asrari wa tiryaqil aghyari wa miftahi babil yasari Sayyidina Muhammad al-Mukhtari wa ala alihi wa ashabihi al-akhyari. Hizi ni sala tatu nimekuletea, utakwenda kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na muda mzuri zifanye baada ya salati subhi kabla kutoka jua, kadhalika zifanye sana kabla kuswali salati Ijumaa na baada salati Ijumaa, na isitoshe kuanzia la asri kwenda magharibi, pale ndio kithirisha sana kumsalia Mtume. Na ikiwezekana una haja zako na shida zako na maombi yako, basi mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu shida zako baada ya kumaliza kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina thamani kubwa na ni swala zito, na swala ndani yake ina faida kubwa sana, na ukithirisha wewe kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah kwa leo tunaishia hapa. Tukutane katika kipindi kijacho na tukutane katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua biidhnillahi taala. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na imani utaitumia sala hizo, utakwenda kuzifanya biidhnillahi taala. Na leo tuishi hapa, tukutane katika kipindi kingine kijacho na tukutane katika darasa la baadaye inshallah. Na niwashukuru watu wangu wa Masasi, Mtwara, alhamdulillah tumekaa vizuri, na leo hii alhamdulillah nageuka kurudi alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishieni kheri, awapeni kila la kheri inshallah biidhnillahi ta'ala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na baada ya kusema hayo, inshallah, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.